Injili iliyoko nje. Tuhubirije na wewe ni mwongo? Tuhubirieje na wewe ni mzinzi? Tuhubirije na wewe ni msengenyaji? Tuhubirije na wewe ni mwizi? Hivi leo unamhubiri mtu, unamwambia twende kanisani, lakini baadaye unakula kona, atakuelewaje? Tunamhubiri mtu sasa hivi hapa unasimama unasema, "Mama Dani usifuatane naye, yule ni mtu mbaya sana. Ni Mungu gani huyo?" Nani kakuambia hivyo? Kwa neema. Neema ni ipi? Maana yake neema ni nini? Neema ni kitu gani? Kwa anayejua kweli hakuna neema. Neema iko kwa yule ambaye haijui kweli. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa nilipo nipo kwenye nguvu za giza. Hapa nipo kwenye nguvu za nini? Mimi ni mzinzi, mimi ni mlevi, mimi ni mwongo, mimi ni msengenyaji, mimi nina madeni alafu silipi, mimi ninaiba, niko hapa, niko kwenye giza huko juu, huko ndio nuru ilipo huko. Sasa hapa nilipo sasa hivi siwezi kutoka. Kwa sababu gani? Pombe ni tamu. Nimeshatembea, nimeshalowea kwenye pombe, siwezi kutoka hapa. Mambo ya gizani ni matamu na ndiyo ya kuzimu. Kuzimu ni gizani. Uzinzi ni mtamu, siwezi kutoka kwa sababu kuna mahensamu. Siwezi kutoka kwa sababu kuna nini?
Mabeauty.
Mabiuti. Siwezi kutoka, nimependa vitu vya huku. Sasa Yesu anakuja, Yesu anakuja, ndio huyo hapo, huyo aliyesimama hapo ndiye mfano wa Yesu. Sasa yeye ndiye ambaye ameona mateso yangu, ameona tabu yangu, na huyu Mungu ndiye aliyeniumba. Sasa anataka aniokoe, anabisha hodi ndani yangu. Sasa
Godson,
naam,
njoo, mimi nakuita nikuokoe.
hapa siwezi kunyanyuka, niko nimekamatwa na shetani, nimekamatwa na wachawi, ninaendelea na ulevi, navutwa na Yesu. Mungu ananivuta hapa, si unaona? Sasa anaponivuta ananichukua sasa, ananihamisha. Gizani ni hapa, kwenye ulevi ni hapa, kwenye uzinzi ni hapa, kwenye uongo ni hapa. Hataki nikae hapa pembeni ya uongo, ya uzinzi, ya ulevi, wa uwizi. Ananihamisha, ananihamisha. Akinihamisha ananipeleka, ananichukua, ananipeleka kwa Yesu, ananiingiza ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nipo ndani ya Yesu, huku ndani huku. Aliyenifunika ni nani? Yesu. Niko huku ndani. Sasa hapa nilipo ndani, mahali salama hapa. Aje binti mmoja apite hapa, alafu mtawale. Tunaona anapita, anapita. Naweza kuja hapo alipo na wakati niko ndani. Elewa, aliyoko ndani hata akaona vilivyoko nje hawezi akavifikia. Huyo ndiye aliyeokolewa. Lakini ambaye Kidogo. Unaona eh? Siko ndani, ndio maana niko hapa namwambia nataka niongee na wewe kidogo, lakini aliyoko huku ndani hata akasema nini hawezi akamgusa. Amen. Barikiwe mama. Elewa maana ya kuokolewa kwenye nguvu za giza. Umetolewa mahali, baada ya kutolewa na Mungu akakuhamisha, akakuingiza mahali salama. Mungu hatuweki ovyo ovyo, anatuweka mahali palipo nini? Salama. Sikia, kwa nini umewekwa ndani ya Yesu alafu bado unaona? Macho haya hayana pazia. Ukipita umevaa kimini tutakuangalia, lakini haitaingia kwenye mioyo yetu. Kijana utapita umepiga inaitwa kata kei, suruali iko hapa, ile za kuondoka unaondokea za hapa hivi. Na mdundo wako, hata na mdundo wako, kwa sababu anachana matako nje. Hata wakiacha, hakuna mwanamke atakasema, atasemaje na wakati ameokolewa? Tumeokolewa. Yesu anahitaji utakatifu, anatuweka mahali salama ambapo hatutaguswa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu Kristo asifiwe sana. Mfalme wa wafalme ainuliwe.